Kama huamini kamuulize Hana, anapata mtoto toka madhabahuni. Ibrahimu anapata mtoto toka madhabahuni. Wazee wale wakongwe, anakwenda Elizabeth na mume wake Zakaria, wanapata mtoto madhabahuni. Wameshapoteza mwelekeo, wamekata tamaa, wanajua itakuwa hivi, lakini wanaamini wanamtumikia Mungu kwenda mbele. Unawaza migogoro, mimi wametamkia nitakufa, nitakufa, hakuna atakayekuua wewe. Yaani wewe ambaye kwenye madhabahu hii hakuna atakayekuua na kuhakikishia. Kama unatoa sadaka zako hapa, unatoa mafungu yako ya kumi hapa, unatoa michango yako hapa, unamtumikia Mungu wako hapa, unaimba hapa, hakuna atakayekuua. Hata kama ni mchawi anauaga watu mchana. Na kama walikuandikiaga kwamba huyu atakufa kwenye miungu ya baba yako, miungu ya ukoo wako, unajua kutoa makafara, kwamba tutamtoa kafara ni zamu yake, atatoa, nakwambia hautakufa. Zile hati za kifo kwako hazipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajaa matisho tu, nitakuua, nitakuua, nitakuua. Atakufa yeye, wewe hautakufa. Watatega mauti ya maisha yako, watatega na kutega na kutega, utajitega wenyewe. Watajichimbia mashimo sawa sawa na saizi yao. Bwana asifiwe. Wanatengeneza jeneza kwamba huyu mtu huyu mchungaji Eli jeneza lake yuko futi 5.5. Wanatengeneza jeneza futi 5.5. Kumbe wao wamejipima wenyewe ni futi 6.5. Baada ya jeneza futi 5.5 wanapiga futi 6.5. Wewe aingie kwenye jeneza futi 6.5. Wanaingia wao wenyewe kwenye futi 6.5. Na kuhakikishia tunaye Mungu asiye wa kawaida. Anainua wanyonge, anawatoa chini kwenda juu. Wasio na watoto anafanya kuwa mama wa watoto wengi. Wasio na afya anawafanya watu kuwa ni wenye afya. Wale watakufa kesho, watakufa kesho, yeye anaenda kuzika wafishaji. Kauliza kina Danieli, akina Abednego na Shadraka. Wanamwambia mfalme, sisi tunamtumikia Mungu wa mbinguni anayejibu kwa moto. Huo moto umewasha mara saba, lakini Mungu tuliye naye atatutetea na huo. Mkono wake una nguvu kuliko mkono wako wa chuma huo, na tutashinda vita. Na kwa taarifa yako, hata kama Mungu wetu atatusaidia, sisi haitusumbui kuingia kwenye moto huo. Sisi moto kwetu si tatizo, tunakwenda ng'ambo nyingine. Wakaingia ndani ya tanuru la moto, alafu akatoka ndani ya tanuru la moto, hakuna hata nywele ulioungua. Wauaji wao ndo wakazama kwenye moto pamoja na nyumba zao, wakaliwa na simba wakali. Chukua mke wake, watoto wake na yeye mwenyewe, tumbukiza mle ndani. Hautakufa kama afishaji wanavyotaka. Watamwaga magonjwa juu yako, yatarudia wabaya wako. Wanaangalia yuko wapi anayemtafuta mtu huyu. Magonjwa yote ya Misri, magonjwa yote ya laana, magonjwa yote ya kuzimu yataenda kwa maadui zako. Hii ndio uzuri wa kulinda madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na wewe ambaye unafikiri shida yako ni kubwa sana. Tatizo imani imeshuka. Wewe pandisha imani, mwamini Mungu tu. Jamaa yake mwamini Mungu, ana miaka 80 Ibrahimu. Anamwamini Mungu. Akaenda miaka 19 bado hana mtoto, hana mzao. Mpaka mbingu zinapita kwenda Sodoma na Gomora. Kwenda Sodoma na Gomora namna ile. Zinakwenda kuangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi. Ndio zikampitia mwenye haki. Zinampitia ili kumbariki. Na zinampitia hazina shida, zinaonekana kwamba anapitiliza, akaenda kuwaraki. Njoni, njoni, wana zangu njoni. Wakaja akasogea. Waliposogea namna ile, akaambia subiri kwanza, mle, munywe, mnawe miguu yenu, alafu baada ya hapo muendelee na ajenda yenu. Anafikiri wageni wa kawaida, kumbe ni malaika. Akawashurutisha, akaandaa chakula, wakala, wakanywa, wakafurahi. Mtu anapofurahi ataomba kwamba Mungu akubariki kwa ajili ya jambo hilo ulitenda. Anapotamka mtamko kama yale, baraka zinakuja juu ya maisha yako. Wakaomba.
Kwamba yuko wapi mke wako? Yule kama mwambie kesho mwakani kama mura kama huu mke wako anapokea mtoto. Ni kweli akapokea mtoto. Wanaondoka, anasema haiwezekaniki, hatuwezi kumwacha huyu. Na tumueleze ajenda tulionayo. Mbingu inaanza kutoa siri kwa ajili ya mwenye haki. Ndio maana tunahitaji waombaji ndani ya kanisa wasimame, wainuke, ili siri zote za mji wa Tunduma zipate kuwa wazi kwa waombaji. Siri za Tanzania zipate kuwa wazi kwa waombaji. Mungu anataka kuipiga Tanzania, waombaji wanasimama, wanaambiwa ombea siasa za nchi. Wanaanza kuomba kwenye siasa za nchi. Wanaanza kuomba kwenye uchaguzi wa taifa. Wanaanza kuomba kwa ajili ya kizazi cha Watanzania. Wanaanza kuomba kwa ajili ya mji. Bwana Yesu asifiwe.